Hivi Jani, mpaka sasa naona umekaa tu hapo, sijakuelewa. Una mpango gani kuhusu mdogo wako?
Bi mkubwa, ufahamu wangu mimi bado unaniambia kila unachokiona katika ulimwengu kina maana yake, tena kubwa. Na ukitaka kulijua hilo, itazame punje ya ufuta ina thamani gani kwa mkulima.
Ni kweli maneno unayoongea yanaweza kuwa na maana kubwa sana, lakini hiyo maana haiwezi kuwa na faida kama mtu wa maana hajamaanisha.
Kama unayajua hayo yote, unatakiwa ujue pia Mungu aliumba kitu kinaitwa siri, na hiyo siri hukaa mahala pamoja. Kwa nini unalazimisha kolomeo langu niendelee kulifunua, kuitawanya kitu ambacho kinaitwa siri? Niache nikae na siri yangu, bi mkubwa.
Bado sijakuelewa Jani, maana sidhani kama majibu yako yanaendana na maswali yangu.
Hawezi kuendana. Yanaendana vipi? Hayawezi kuendana wala kufanana. Bi maana swali lako ni gumu, halina majibu. Pia kuna uwezekano ukawa unatamani kujua huo ugumu, si ndio? Unatamani kujua fununu ndani ya fununu. Chukua kisu. Nichome.
Nichome!
Umeshindwa kunichoma, si ndio? Na kuchoma wewe.
Tala, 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 usilie somebody.
We mama vipi? Mbona makelele?
Hata sielewi.
Uelewe nini kati unapiga kelele hapo?
Ni ndoto mwanangu, lakini imenistua sana.
Ndoto ndio wote kwa nguvu, kwa nini usiote kimya kimya?
Safari ya Tala, unafikia hatua kunishikia kisu mimi mamako? Mungu. Huu mwaka nauanzaje mimi jamani?
Ya nini kuniita kama na ugonjwa masikio?
Hapana mwanangu. Mimi na wewe jana tumeongea sana. Kuanzia saa 2 mpaka saa 4 usiku, lakini hapakuwa na neno lolote safari.
Binadamu wengi tunafeli kwenye maisha kwa kuanika mambo tunayofanya au tunayotarajia kuyafanya.
Kwa hiyo Tala, na mimi ni miongoni mwa watu ambao hawapaswi kujua mambo yako.
Inawezekana.
Lakini hii safari ni ya wapi ambayo mwenzetu umebebelea visu na mabegi mgongoni?
Kama ulikuwa unahitaji kujua hii safari, Ungenijibu maswali yangu yote toka jana usiku, na sio wewe kuniuliza maswali ambayo mimi nishajipatia majibu mwenyewe. Mama, usishangae kikisu tu. Humu ndani ya begi paka sumu nimebeba.
Kama unavyojua jambo limefika kwa mwenyewe pili kilo.
Kama uko kwenu hakuna wakubwa, basi mimi niwe wa kwanza kwako.
Ulitaka kuniona mimi nikiwa nimekufa?
Kuaminisha watu eti Tila mnyama amekufa.
Mbona makelele?
Mimi nafikiri kama utakuwa unazungumza Kiswahili.
Mimi namtafuta mdogo wangu.
Karibuni waheshimiwa. Sisi ni wageni wa mama mwenye nyumba hii.
Mdogo wako ameyeyuka.
Tukisema tusogee huko lazima sheria itakubana tu.
Mule uhitaji mkubwa ni kafara ya damu. Damu inahitajika, sio kitu kingine.
Binadamu wengi tunafeli kwenye maisha kwa kuanika mambo tunayofanya au tunayotarajia kuyafanya.
Pole na majukumu mazito ya kimaisha.
Umesikia wewe mtembea uchi? Tupo wenyewe wanasema tuna ulambo.
Hewe. Sasa mfikishie hizo habari huyu Abdul. Mwangalie.
Wewe unataka mtembea uchi mchana, wenzao wanatembea uchi usiku, wewe unatembea uchi mchana.
Tala, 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 usilie somebody.
Hajulikani.
Nakwambia binadamu hawana huruma.
Yule kafa.
Mati. We Mati wewe.
Be.
Shoga yangu, mbona umeshtuka hivyo?
Wewe acha tu. Karibu.
Asante, kwema hapa.
Hapa kwema, sijui utokako.
Nitokako hamna wema, hamna usalama wala kiusalama shoga yangu.
Jamani, kuna nini tena?
Nakwambia huko nje mtaa mzima umejaa madamu. Hivi. Mtaa mzima umejaa madamu. Ukitembea hapa damu, ukigusa hapa damu, pale damu. Watu wanakufa bibi wewe. Hatari. Unajua watu wanakufa? Na wanaokufa sasa wengi wao wanaume shoga yangu.
Wanaume?
Wanaume.
Lakini mimi sina mtoto wa kiume ambaye anaishi maeneo haya. Japokuwa yote yanayotokea huko mtaani mimi nayafahamu.
Bibi upo sahihi sana. Hapo hapo ulipolenga. Wanaokufa watoto wa kiume, ila wanaosababisha hayo mauaji ni watoto wa kike.
Watoto wa kike?
Watoto wa kike hao hao ndio wanaoua bibi wewe.
Huu mwaka tunaanza kwa mfumo gani? Watoto wa kike tena jamani?
Watoto wa kike.
Sasa Mungu wangu. Watoto wa kike. Sawa, hapo kwenye watoto wa kike. Watoto wa kike nao. Ila sasa hapo
Bibi wewe, usitumie nguvu nyingi kupata hayo maelezo. Iko hivi, watoto wa kike wanasababisha mauaji. Sasa wale watoto wa kiume waliobaki hai wale wamejikusanya, wanatafuta muuaji nani? Ndio wanawatafuta hao watoto wa kike wanaowaua wenzao. Shoga yangu, mimi yangu ndo hayo. Kwa heri bibi wewe.
Kwani amejinyonga?
Somba mimi hapa, karibu, karibu, karibu. Wewe nyumbani kwangu na mimi nafanya nini? Karibu. Mambo vipi? Kwema? Hapa njema. Naona leo umekuja nyumbani kwetu. Karibu jana.
Asante sana Somba. Yaani leo najiona mwenye bahati kubwa sana kukukuta. Na mimi hapa sijajia mengi na machache sana kwenye ulimi wangu.
Mama Misamiati.
Hey, mbona Somba?
Nitamtoa mtu sadaka miongoni mwa wanaonizunguka. Jose kafariki.
Hali ya kuwa hapa pote watu wote wanaamini kama wewe umefariki.
Salamu alaykum. Toka!
Nimesahau hata kukusalimia.
Nipo sawa.
Kwa kuwa ulisema sisi hatuwezi kuona jua.
Kwa nini unaongea hivyo?
Wewe nakujua cha umbea, lakini hili jambo lina wenyewe, wenyewe ndo sisi.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Mimi sijafahamu bado ujio wako na hali ambayo uliokuwa nayo ni kwa sababu mume wako ameondoka yapata wiki ya tatu au kutokana na mauaji ambayo yanaendelea hapa kijijini kwetu?
Tala, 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 usilie somebody.
Mama Misamiati amekuja. Haya, karibu kwa amani tena.
Sawa, nishakaribia. Ipo hivi, kuna jambo nahitaji kuongea na wewe, na hili jambo linahitaji usiri mkubwa sana. Swali langu, una kifua?
Swala la kifua hapa, ndugu yangu, umebahatika, kifua ninacho. Ingawa kifua ninachokuwa nacho mimi sio kile kifua cha wabeba vyuma.
Hilo nalijua, ila Somba, maisha hapa kijijini sio salama, hasa kwa watoto wa kiume. Na cha ajabu, wewe ni miongoni mwa haya mauaji yanayotokea hapa kijijini.
Wewe jada, unajua katika siku ambayo umenikosea leo inaweza ikawa imeshika namba moja.
Hasa unachoshangaa ni nini Somba? Ambacho kijui ni nini?
Ni msukumo gani ambao unakusukuma wewe uweze kuongea maneno kama hayo? Na una uhakika gani hayo maneno ambayo unayoongea?
Huwezi kunielewa Somba, ila matarajio ya uzito wa swali langu ni sawa na ulimwengu ulio juu ya mgongo wa ardhi. Hilo mimi nalijua tena sana.
Nenda kwenye pointi tafadhali.
Unajua wewe ni kijana unayependwa na watu wanaojivika ngozi ya kondoo ila kuwa wao ni chui. Somba, mimi nakupenda. Nakupenda tena sana. Na sijui masuala sijui ya mauaji, sijui nini. Mimi nilikuwa nakutania tu. Somba, nakupenda. Basi jaribu kunielewa, ila usinijibu leo. Sawa Somba? Sawa Somba. Basi salama.
Waza, kuna nini kwani?
Kwanza umetoka wapi?
Mimi nimetoka huku. Kwani vipi?
Kwani wewe ukuwepo
Wapi?
huko? Kuna maiti.
Maiti?
Imekutwa maiti ma. Nakwambia mapolisi kwenye kufunua funua. Nimeona kabisa sura ya shemeji mtupu, yani kwisha kazi shemeji, shemeji. Na maanisha mume wako wewe.